Mayai tatu. Naambia Mungu, nikiwekea mtu hii kachumbari yake asisikie harufu yake, maana sina pesa, naweza change nyanya nyingine. Na nimeweka pilipili nyingi, naongeza pilipili, ni bili unaweza pewa free, naongeza pilipili ndio usisikie huo hiyo. Naambia Mungu, si niuse hata tatu, niuse hata tatu. Mungu si ufanye niuse hata tatu. Ninatembea mpaka saa 12. Inabidi naenda kwa hoteli, naomba maji moto, nafunga kwa karatasi, naekelea tena juu ya mayai. Jioni nimeuza mayai moja. Inabidi naenda pale wapi wapi, wale watu wanausanga cabbage. Naokota ile matawi ya cabbage ile wanatoa hapo. Unaona ile matawi ya cabbage ya nje? Ninaokota ile, naokota ile, naweka kwa ndoo. Hii 15 bob. Ninajua hii 15 bob, 10 bob nitanunua mafuta ya stove. Hello. Hii 5 bob. Kuna zile avocado zilikuwa zinauzwa, zile ndogo ndogo zinatoka Ukambani, umeelewa? Eh? Hiyo. Naenda zile zimepondeka kidogo, unajua unapewa 5 mbili. Zile zimefinyika. Namwambia kuna zile zimefinyika. Ananichagulia mbili zenye zimefinyika. Napiga hesabu nikifika kwa nyumba nitachemusa hii matawi tuchanganye na hii avocado, mke wangu akule ndiye anyonyeshe mtoto. Tunatoka hapo hatuna kitanda. Nakaa nyumba ya 250, 250 haina choo. Nimeokota makaratasi kwa barabara ile ya black. Hiyo makaratasi ya black nimegawia mke wangu yake na yangu. Ukisikia kwenda choo ni hapo kwa nyumba, mnafunga kama ball. Hiyo ndio maisha nimepitia. So ukisafunga unafunga vizuri ili ukifanya hivi isikurudie. So unaiweka mingi maana si mzee. Unajua si mpya, unaweka hii makaratasi ikiwa kama tatu. Alafu unafunga hapo kaugali. Najua chua harufu ya mtu mzima na kanyumba ni kadogo, si mnaelewa? Unafika hapo nje ndio unafanya hivi, unafanya hivi. Mahali itaanguka none of your business. Sasa mke wangu ikifika zamu yake ninaona akiweka hapo. Zamu yangu lazima niweke. Sasa choo iko wapi? Tunaweka hapo, tumevumiliana aliyetuvumiliana. Haimaanishi mahali huko utakufia hapo. Haimaanishi hapo mahali huko utakufia hapo. Haimaanishi hiyo hali unapitia utakufia hapo mama yangu. Ndugu yangu hautakufia hapo. Hautakufia hapo. Hiyo hali unapitia utakufia hapo. Hiyo hali hata kama ni nzito hautamalizia hapo. Leo ni nzito ndio inakuumiza. Leo ni nzito ndio una machungu, lakini ndugu yangu nakuahidi kwa jina la Bwana wa majeshi hautamaliza na hapo. Kesho yako itakuondoa hapo, ile waliokuona waliinua jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono wako kama unaniona. Naomba nipungie mkono wako kama unaniona. Kutoka hapo nikaja kwa crusade kama hii. Msije mkadharau mchungaji wa Mungu kama ananena kwa jina la Bwana majeshi. Nikaja kwa crusade, mtumishi mmoja akasema, naomba msonge mbele. Watu hawakukuja. Unajua kuna watu wa crusade wanasema wacha hao waenda waombewe. Mimi nilikuwa nimefika mahali nimepoteza network zote. Hata kama utanilaani mimi ni laana, hata kama utanidharau mimi ni madharau. Sasa hakuna, nilikuwa sasa, yani unajua nilikuwa sasa utalaani mwenye amelaaniwa. Sasa hata hii mambo ya kusema tu utawekewa mkono uwekewe pepo. Mimi mwenyewe nilikuwa na pepo. Sasa nilikuwa naona sasa hakuna kitu nimepoteza. Hakuna kitu nitapoteza. Sasa akisema kuja mwekelewe mikono, vile watu wanasema msiekelewe mikono mtawekewa mapepo. Sasa nikasema afadhali anipe hiyo pepo yake, kama yake iko athiriki kuliko yenye iko ndani mwangu. Nikasonga mbele. Maana mimi mwenyewe sina network yoyote. Sasa ukiniambia ati ukienda kwa huyu mchungaji atakuingiza devil worship, mimi mwenyewe sijui kama niko devil ama niko ndani ama niko nje.
Maana vile maisha inanipeleka sijui kama ni ndani ama ni nje niko. Bwana apewe sifa. Ilibidi nikawa mbele, nikasonga mbele. Na kwanza ukisonga mbele ukiwa na shida unakaa kidesign. Unakaa kama mwenye unapigwa picha. Maana shida zina, yani hauna style. Nikasimama mbele. Sijawahi anguka chini. Na mimi hiyo siku nikasema hata kama sitaanguka nitajiangusha. Kama kuanguka ndio inafanya watu wanabarikiwa. Akinigusa mara moja najiongeza chini. Nilienda nikiwa natarajia chochote kitafanyika kwa maisha yangu kifanyike. Nikasonga mbele. Tulisonga na ndugu mmoja mrefu, alikuwa mrefu na mimi. Na watu walikuwa wamekaa kando kama nyinyi, lakini nyinyi ni wazuri. Wale wengine mahali nilikuwa walikuwa wamekaa kando. Sasa nikasonga mbele. Akaniuliza, kijana, habari yako? Nikamwambia mzuri. Naona kwenu wewe ndio kijana mkubwa. Nikamwambia ndio. Naona umepitia shida sana. Nikamwambia ndio. Hiyo ya shida sasa, hiyo ya shida ninajua, mimi mwenyewe ni shida najua. Nilikuwa nataka aseme kitu. Maana mimi ni shida, hata akisoma kutoka juu mpaka chini ni shida. Sasa akisema shida, mimi ni shida yenyewe. Na akaniambia naona kuna mtu, wewe ulikuwa umeitwa na Mungu, lakini kuna mtu alikamata anga yako na akakufungia. Nikamuuliza, unamjua? Maana nilikuwa tayari nipande gari mpaka nyumbani ning'oe panga. Kama yeye ndiye analeta shida, nimalizane na yeye nifanikiwe. Nikamwambia wewe niambie jina lake, usiniambie mambo mengi, niambie jina lake tu. Akaniambia sitakwambia jina lake. Akaniambia Bwana ananiambia leo nitamke jambo kwa maisha yako na kuna sacrifice utatoa. Ende ulete 10,000. Ma akili ikakuja wachungaji wa Nairobi. Yaani mimi mwenyewe 10,000 tangia nisaliwe. Tangia nisaliwe. Hata sijui kama ina noti moja. Sijui kama inakuanga noti moja. Mimi tangia nisaliwe bila, yani ananiongeleza tu kuhusu 10,000. Na tangia nisaliwe sijawahi ona hata kama inakanga noti ama inakaa aje. Nikamsikiliza nikamwambia pastor, ndio nitaleta. Akaniekelea mkono, akaniombea. Nikajiangusha. Lakini nilishindwa kurusha miguu maana hakuna kenye kinanirukisha miguu chini. Nikakaa hapo chini. Halo. Sikiza. Nikasema kwa maana sikukuwa na ufahamu. Nilijua pesa ndiyo iko na shida. Nikaingia kwa chama. Nikaanza kulipa kila siku, nikipata nalipa. Kila siku napata napeana kwa chama. Wamama walikuwa 64. Mimi nikakuwa mama wa 65. Niliingia chama ya wamama maana sasa nikawa wa 65. Inua mkono wako, ambia Mungu sitakufia hapo. Ambia Mungu sitakufia hapo. Ambia Mungu sitakufia hapo mahali wanasema sitakufia hapo. Wewe inua mkono wako mwambie Mungu sitakufia hapo. Sitakufia hapo. Sema sitakufia hapo. Lazima chama ibadilike. So nikaenda nikafanya chama miezi 3. Nikapewa ilikuwa kama 12,000. Nikachua napelekea pastor pesa aiondoe mikosi anirudishie. So nikaenda nikaingia kwa kanisa. Akaleta bahasha nikaweka ndani 10,000 na nimeiandika hapo nje isipotee. Jina langu kubwa na amount. In case ikipotea tunaweza tafuta bahasha jina langu. Hakuna mwenye akona jina langu hapo ndani kama mimi. Hello. Na nikakaa karibu na kikapu ya sadaka in case robbery ikifanyika nitetee yangu. So nilikaa ile kiti ya karibu na mahali so unaona kuna zile viti mbele alafu sadaka inawekelewa hapo. So pastor akaomba, alafu akasema kijana kuja.
Sasa Mungu amejibu maombi yako. Nikasema atanirudishia baada ya ibada. Watu wote wakaenda, nikabaki nyuma, anirudishie pesa yangu. Nikaona akiweka kwa bag ile, unaona ile bag wachungaji wanabeba hivi. Nikaona akifungua akiweka pesa yangu, na nilikuwa naona jina yangu C na 10 akaweka hapo na akaifungia. Nikajua atafunga anipee hapo nje. Nikamfuata. Nikafuata pasta, nikafuata pasta, nikafuata pasta mpaka kwake. Na sidi kumwambia umeiweka hapo ndani si unipee. Pasta akaingia kwake, ninamfanyia hivi. Niliumia wapendwa. Nikasema nitaambia mke wangu namna gani? Na mke wangu hiyo wakati alikuwa mkali. Nitamwambia namna gani? Nataka kuencourage mtu. Nikachukia wachungaji Nairobi sana. Na nikasema sitawahi enda kanisa. Sitawahi enda kanisa. Nimekoniwa vibaya sana. Let me tell you something. Baada ya 1 month nikiwa na huu uchungu, nikipita na ndoo ya mayai kwenye barabara, nilikutana na nabii kutoka Tanzania, akaniita kwa jina langu na akaniambia, wewe ni mchungaji na utaanza kuimba na wimbo wako wa kwanza utautolea Tanzania. Immediately kumaliza siku 4 nikaanza kusikia nyimbo kwenye ndoto. Ninaamuka naandika nyimbo. Wimbo wa kwanza nikatoka hapa nyumbani nikaenda nikarekodi. Niliporekodi huo wimbo wa kwanza, nikwambie huo wimbo wa kwanza ukaenda viral. Halo? Bwana apewe sifa. Kuanzia hapo Mungu akaanza kunitoa, nikaanza kuona maono. Nikiangalia mtu hivi Mungu ananiambia shida zake na namwombea na anapona. Mungu akanifungua maono, familia yangu ikabadilika.